Waziri wa Fedha Francis Njeru Githae na washikadau wa muungano wa walimu humu nchini KNUT wametia sahihi mkataba Jumapili ya leo unaosawazisha marupurupu ya walimu tangu mwezi Julai mwaka 2012, huku wanafunzi wakikosa masomo yao kwa wiki tatu. Uzito wa mkataba huo utahisiwa pale wanachama hao wa kongamano la kitaifa watakapokubaliana ikiwa mgomo utasitishwa hapo kesho. Mwanahabari Saida Swaleh na mengi kuhusu taarifa hiyo.
Baada ya hali ya vuta ni kuvute iliyochukua takriban majuma matatu baina ya washikadau wa Wizara ya Fedha na muungano wa walimu KNUT kuhusu nyongeza ya marupurupu ya walimu, na hatimaye kuna mwanga kwa walimu waliogoma na ambao nusura walemeze shughuli za wanafunzi kote nchini.
All teachers now will begin earning fully harmonized salaries and make it in full from 1st of July 2012 henceforth.
And to be operationalized, meaning payable from October or payable in October. So that issue of phases should not arise. Basically, we are saying that everything will be done from 1st July.
Walimu wa shule za msingi na zile za upili wakiipigania haki ya kuboreshewa mapato yao ili kuzistawisha familia zao, wengi wasivute guu madarasani kuacha wanafunzi kupitwa na masomo yao. Hata hivyo, kutiwa sahihi kwa makubaliano hayo hakumaanishi kuwa ndio mwisho wa mgomo.
We would like now to direct the National Executive Council members to come back to Nairobi for an urgent meeting tomorrow at 10 o'clock. You all know, even once we secure an agreement, we do not have powers to call off the strike. We shall once more table the agreement that we have before the National Executive Council tomorrow at 10 o'clock, who will take a vote and possibly call off the strike.
Katika mkataba uliotiwa sahihi Jumapili tarehe 23, marupurupu hayo yataanza kutolewa ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu.
We have not slept.
Kwa sasa pande zote mbili zimekubali maafikiano hayo na kusubiri uamuzi wa kongamano la kitaifa la washikadau wa sekta ya elimu itakayotathmini endapo mgomo huo utasimamishwa. Fauka hayo, athari za mgomo huo zinaendelea kukua. Hii ni baada ya KNUT kutangaza kuwa muhula utarefushwa ili kuimalizia silabasi.
For the lower classes, the non-examination classes, they will definitely need more time to recover. So we recommend that schools may not close on 2nd of November for the non-examination class.
Kwa wanafunzi waliotarajia kufanya mitihani yao mikuu, wale wa darasa la 8 na wengine wa kidato cha 4, chuma chao kimotoni.
Secondary schools, it will examine the 4-year cycle. We have only been on strike for 3 weeks. For primary schools, it will examine 8-year cycle. We have only been out for 3 weeks. So we will leave that business to the Kenya National Examination Council.
Nani wa kulaumiwa kwa wanafunzi kushindwa kuendelea na masomo yao? Na iwapo matokeo mabaya yatawaangukia wanafunzi, huenda mkataba wa kukubaliana kwa walimu na serikali ukawa habari njema kwa walimu tu, wanafunzi nao wakikosa wa kuwatetea. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.